Lakini mwisho ni washukuru sana serikali ya awamu ya sita. Wakati tunaahirisha kujenga hii shule miaka ya nyuma, niliwahi kupiga hesabu, ukichangisha watu wa Mbangala wote na Maleza wote, tusingeweza kujenga shule hii. Tumeahirisha mara kadhaa, nasema uongo jamani? Lakini leo tumeanza kwa majengo ya wananchi na baadaye serikali imetuletea fedha nyingi, milioni 583, na leo tena wametuongeza hela milioni 430, na bado wametuongeza hela za kumalizia viporo milioni 50 mwaka zimejaa hapa. Ni bahati iliyoje! Tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kutuletea fedha nyingi na kutukomboa na kutupa heshima Wanambangala. Lakini kwa pekee kabisa, mkurugenzi mtendaji, hebu simama wakuone mama. Jitihada zako, juhudi zako, uwezo wako wa kuwasimamia watu walio chini yako, wa kusimamia miradi hii, sio miradi bora, miradi iliyo bora yenye thamani kubwa. Mungu akubariki. Sina cha kukupa bali ni kukuombea baraka za Mwenyezi Mungu, uendelee kuwatumikia Watanzania. Kwa kweli tunakushukuru mno. Sijapata mkurugenzi kama wewe. Mimi nimefanya na wakurugenzi wengi. Mwaka huu ni wa 24 nikiwa diwani. Wamepita wakurugenzi wengi, lakini wewe nakufananisha na Mzee Sapanju, wawili tu katika udiwani wangu, kwa jinsi unavyosimamia mambo, unavyoongoza. Mimi nalala kwa amani kwa ajili yako. Kule nyuma walituvuruga vuruga, mkurugenzi huwezi kuelewana na mipango mizuri. Wewe mama, Mungu akubariki sana. Kwa kweli tunakushukuru. Mheshimiwa Rais, una chombo hata kama ukijui, mimi nakwambia una chombo. Mkuu, una chombo. Hata kama wenzangu labda jicho halijaona, lakini mimi una chombo. Maana mimi ndio nashindana kila siku. Hata ukikaa naye kwenye vikao vya kiutendaji na watumishi wake, yaani anajua vyote kuliko walio chini yake. Mimi nawaambia ukweli. Mama, Mungu akubariki. Tuendelee.